Hasadi, zipo tiba za majini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila la heri kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Almustami'una alkiram, wale ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema katika ulimwengu kwa ujumla, natakallam an adha iblisi lain, tunamzungumzia au tunazungumza ubaya wa matatizo ya kishetani na jinsi gani mja anaweza akajitibu kupitia dua, kupitia kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika njia mbalimbali za kujikinga na vituko vya mashetani, kwa sababu Ibilisi lain amewekwa ahadi kwamba atatufata katika maisha yetu mbele, atatufata nyuma, kushoto, kulia. Lakini Allah akamwambia, inna ibadi laisa laka min sultan, waja wangu wema basi huwezi kuwapata wewe katika ufalme wako. Leo katika dunia kuna watu au kuna waja wa Mwenyezi Mungu tayari wamepatikana na Ibilisi, yani amewakamata Ibilisi katika njia mbalimbali. Wengine wamekuwa wachawi, wengine wamekuwa wanafanya vitu vya ajabu, wengine wamekuwa wana mitihani ya kujificha, wanafanya mambo mabaya kabisa, wanawadhulumu watu, wanawaua watu kwa sababu ya uchawi. Subhanallah, wanafanya vitu ambavyo ni haramu, ambavyo Mungu ameviharamisha, lakini kwa vile Ibilisi amewakamata na hawajajua njia ya kutoka kule, kwa hiyo tunawaambia kwamba njia ya kutoka kule ipo. Ndo maana sisi tupo kukuelimisha wewe ili uache njia iliyokuwa mbaya na urudi katika njia sahihi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaipenda. Na hawa mashetani bianwaa mukhtalifa, wamegawika katika makundi mbalimbali. Mtu aliyekuwa ana subiani hawezi kuwa ana ruhani, hawezi kuwa ana makata, hawezi kuwa ana maimuni, hawezi kuwa ana tayara, hawezi kuwa ana jini ashiki. Kila jini atakuja katika mwili wako kwa jambo lake maalum. Minhum man isti'anahum, kuna majini ambao wanatumwa katika mwili, sawa. Kuna majini wanasema wao sio wamependa, kuna majini wa jadi, kuna majini wa kutegewa wametegewa, kuna majini umetupiwa na watu. Anaweza kuwa mwanadamu, lakini mwanadamu yule amekhalifu amri ya Allah. Maana sharti ukimuona binadamu anatumia majini, sawa, kuwatuma ili wawafanyie ukorofi wenzake, basi huyu ametoka katika taa ya Mwenyezi Mungu na tunamwita mchawi. Ingawa vile anavyovifanya ni vya siri, lakini Mwenyezi Mungu anaviona. Alimul ghaibi washahada, yeye ndo Mwenyezi Mungu mwenye kujua vitu vilivyojificha kabisa. Yaani ukifanya usiku Allah anajua muda ambao umeufanya, ukifanya mchana Allah anajua muda ambao umeufanya. Ukifanya kwa kujificha, tuseme labda mna kikundi chenu, kikundi chenu cha wanga kinajikusanya usiku kuwatesa watu, basi Allah subhanahu wa ta'ala anajua kwamba wewe upo katika kundi la watu wabaya, watu fulani. Kwa hiyo leo tutamuelezea jini anaitwa Jinnatul Massatu wal Massa, jini ambaye anasema almassatu walmassa. Nini maana ya massatu walmassa, au ni jini wa aina gani? Nikisema almassatu walmassa, maana yake hiya an taquma aljinni bilmassi almaridhu fima yuudhi au yataraqab alayhi talfun adwi min a'dha'i albadani. Subhanallah, leo namzungumza jini ambaye hiya an taquma aljinni bitalmisu almaridhu fima yuudhi ay yataqarraba alayhi talfun, sawa, adwi min a'dha albadani. Ni yule jini ambaye masatu walmassa, ni jini ambaye anatumwa au anazuia katika mwili wako kwenda kukaa katika kiungo maalum. Nieleweke vizuri, huyu ni jini wa kwenda kutulia katika kiungo maalum katika mwili wako. Kwa mfano, akiamua kukaa katika mguu anakaa katika mguu tu, akiamua kukaa katika tumbo anakaa katika tumbo. Akiamua kukaa katika kichwa, anakaa katika kichwa. Akiamua kukaa katika sehemu ya kifua, anakaa katika sehemu ya kifua. Akiamua katumwa labda nenda wewe kakae kichwani tu, anakwenda kukaa katika kichwa. Akiamua wewe nenda kakae tumboni tu, anakwenda kukaa katika tumbo. Ndo anaitwa almasatu walmassa, huyo ambaye amegusa eneo maalumu ambalo amekaa katika mwili wako, ndo almasi, ndo huyo jini ambaye nakwenda kumwelezea biidhnillahi jalla waala. Wangapi katika dunia leo wanaumwa na maradhi ya kichwa? Maradhi ya kichwa hayo yamewaingia kwa sababu ndani ya kichwa kuna jini ambaye amekaa. Wangapi katika dunia leo wana mguu huo? Mguu huo ukichomoka huo, hata upewe dawa aina gani hauwezi kuwa sawa. Ukipewa dawa ya maumivu hauwezi kuwa sawa. Kichwa hicho kikiuma, hata upewe dawa ya aina gani hakiwezi kupoa. Moyo huo hata ufanyiwe operation wa aina gani hauwezi kupoa, kwa sababu almasatu walmassa, huyu shetani almasatu walmassa amekaa katika kiungo kile, kwa hiyo anasababisha maradhi ya aina mbalimbali katika mwili wako. Aadhana Allahu min dhalika, Mwenyezi Mungu atulinde katika hali hiyo. Qama yadhribu aljinni, jini huyo almasatu atakuwa anaupiga ule mwili. Yadhribu ni kupiga, anapiga ule mwili ala farajiha min duni lmiyah athna alghuslu ala sariru, katika muda ambao amepewa apige ule mkono au ule mguu katika njia mbalimbali. Anaweza akakaa katika mwili ule miaka 5, akakaa miaka 10, akakaa miaka 20. Kama tunavyojua majini wanaishi miaka mingi. Jini anaweza kuishi miaka 2000, 2500, ambao binadamu hafiki. Binadamu akifika 60, 75 tayari anachungulia kaburi lile pale. Kwa hiyo jini yule akakaa katika eneo lile kwa muda mrefu, bidharbin, akawa anapiga katika mwili ule katika mitihani mbalimbali. Wa ala sariri aljimaa, anaingia moja kwa moja katika eneo lile, minna wa hasad, pengine labda alitumwa kwa husda au alipewa akufanyia husda wewe, ndo maana unasema mimi tangu mwanzo bana, mimi nina maradhi ya mkono, mkono huu bana haupoi, kila sehemu nimekwenda haupoi. Ah, mimi naumwa na tumbo, tumbo langu likianza hilo halipoi, dawa zote natumia. Mimi naumwa na kiuno, kiuno hicho hakipoi. Mimi naumwa na sijui jicho, jicho hilo halipoi. Naumwa na masikio, chini ya mgongo, chini ya kiuno hakupoi. Ndiyo almasatu walmassa. Ikiwa una jini, tataja dalili zake, basi lazima kisipoe, kwa sababu yupo yule jini na anategemea kufanya yale mambo ambayo yamekuja katika eneo mbalimbali. Wa amma almasi, na katika kugusa kwake, fa huwa alladhi talmisu shaitani wa yadkhulu badani wa huwa arba'atu anwa. Na huyu masatu walmassa au jini huyu anaingia katika mwili kwa namna nne. Kwa namna ngapi? Namna nne. Ina maana kuna namna ambayo anakwenda kuingia, tuziangalie katika namna hizi nne. Huyu jini almasatu, jini wa kuingia katika mwili wako anakwenda kukaa katika sehemu gani? Masi ya kwanza anasema masi kullin daim, anaweza kuingia jini huyu kwa kudumu. Sawa, anaweza kutumwa jini yule akawa, bwana we tumekutengeneza kwa miti hii, tumekuchinjia mbuzi, nenda kwa familia fulani, nenda kawe mtu wa kudumu pale, uhakikishe wale unawasalitisha, unawaharibia maisha. Nenda kwa mtu fulani, yuko Marekani, yuko Qatar, yuko Dubai, yuko Omani, yuko United Arab, yuko Norway, yuko Djibouti, yuko Canada, yuko Australia, nenda kamwingie. Sawa, masi kulli daim, na wewe ndio udumu pale. Sawa, anakwenda yule jini anadumu katika mwili wako. Subhanallah, anaingia kwa kudumu. Lakini masi ya pili, kullu masin arid, anaweza akaingia akawa anapiga halafu anatoka. Unaweza kuona umepata afadhali kidogo miezi miwili, mwezi wa tatu yale maradhi yanarudi kama mwanzo. Unaweza kutumia dawa ukasomewa somewa kidogo ukajiona ushapoa, ukapata hata mwaka, mwaka wa pili anarudi tena aridh, anarudi tena yule jini. Kwa hiyo hii ni moja katika dalili ya huyu masatu wal massa, anakuja katika dalili hiyo. Lakini masi ya tatu, masi juz'in daim, anaweza akawa anapiga kwa nyakati maalum. Sawa, eh? Anapiga asubuhi anaacha, unajiona afadhali. Baadaye kidogo mchana anarudi tena, unatumia dawa na visomo, baadaye unajiona afadhali, anarudi tena. Yani haichukui wiki, anarudisha mapigo Ambayo ametumwa au ameleta katika mwili wako. Lakini masa ya nne ni masatin iktaraba daim idha kana atharun ala jamii albadani wa huwa mustamiru iftaraka ala aris. Masi hii ndo mbaya zaidi. Anaweza yule jini ambaye umetumiwa au yule jini ambaye amekuja katika mwili wako ila kuletea maradhi, akawa jamiu ala ahli ala jamii albadani, anauzunguka ule mwili kila wakati. Ndio maana kuna watu wengine wao wanatembea na jini masaa 24, yani yeye masaa 24 yule jini anamletea mtihani. Wale ndio wale wagonjwa ambao wamepata maradhi ya sihiri jununi, wale wagonjwa ambao wengine wanawafunga kamba. Usimfunge kamba mgonjwa mwenye matatizo anakuwa masaa 24 anatembea yule jini. Mtoto usiku halali, au mtoto masaa 24 ametokwa na akili, anapiga makelele, amekuwa kidogo akili zake haziko sawa, kwa sababu yule jini anazunguka katika mwili wake masaa 24. Mtoto leo kaumwa, kakaa wiki moja, kaumwa tena ugonjwa ule ule, unafanana ugonjwa ule ule. Unapigiwa simu darasani, bwana mwalimu, wa mtoto wako ameanguka shule, hebu njoo tufanye maarifa. Sisi walimu tunafanya maarifa, lakini kama wewe mzazi njoo. Mtoto anarudi shule haelewi, mtoto kila siku ufahamu wake unashuka, anazidi kuporomoka. Au wewe kazini unaona mikosi, kila ukienda kazini mikosi, kila ukioa mkosi, ukikaa nyumbani mikosi, ukikaa kwenye biashara mikosi, kwa sababu asema taaridhu tabaddani jami'an min albadani, anazunguka huyu jini masil masatu masaa 24 anaweza kuzunguka, akayazunguka maisha yako usifanikiwe, akakuzima nuru katika mwili wako, nuru ya kazi, nuru ya ndoa. Ukapata mtu mzuri akakuahidi ndoa, akasema nataka kukuoa, lakini mtu yule kwa vile unazungukwa na lile jini, lile jini linakuzungukia masaa 24, linakuingilia, linakuharibia mambo, unaliota ndani ya ndoto, usiku ulali kweli, wakati linakuzungukia kila kitu kinaweza kukuharibika kwa sababu ya huyu jini almasatu walmassa. Huyu jini ambaye anaitwa masatu ni jini mwenye kugusa, yani yeye anagusa, anapiga kweli kweli katika hali ya kawaida. Waftara jazain daim kullu man yamsaka juz'an min albadani, na ameitwa huyu jini juz'an, anakaa sehemu sababu anachagua sehemu katika mwili kama tulivyokaa. Anasema mimi akakaa mkononi, au ainaini, akakaa machoni, au batni, akakaa kwenye tumbo, sawa, au damin, akakaa katika damu, katika aina mbalimbali. Kwa hiyo ni jini ambalo linakwenda kukaa katika sehemu ambazo limechagua katika njia mbalimbali. Lakini alama tu, hebu tuangalie dalili za huyu jini ambaye anakuingia katika mwili, almasatu, ana dalili gani? Dalili ya kwanza, adama at-ta'thiri bilqur'ani sari'an yatakathara hadhihi al-udhmati والحب على قدر الحرم بعض الوقت من الحب الحنان وضعف وشعوة على عدم إياه شبابه يكون لظلمة إلى الحب والمخادمة. Mtu mwenye jini huyu mara nyingi ana dalili ya kuhisi katika mwili ya kuhisi anapokaa na watu, anawaogopa wale watu ambao anaokaa nao. Unaweza kukaa na watu hivi lakini hujiamini, yani kutokujiamini, labda tuende Kiswahili cha kawaida cha kwetu Zanzibar, kutokujiamini, yani huwezi kujiamini kukaa na watu. Ukikaa na watu basi unahisi kwamba labda wewe hujakamilika, yani kama muoga fulani, yani kuna uoga ambao unakuingia katika kukaa na watu. Unapenda sana ukae hubba alwahida, ukae peke yako, yani maisha ya kukaa peke yako, unatamani ukae peke yako, yani uwe peke yako, yani wewe. Lakini jambo lingine kwamba unaweza kuhisi dalili kwamba wakati unatembea mbele, nyuma kuna mtu akawa anakufata, na mtu yule akawa anakufata, lakini ukigeuka nyuma humuoni, sawa eh? Na dalili unaweza kuona mtu anakufata nyuma, lakini ukitizama nyuma yule mtu humuoni katika njia ya kawaida. Dalili nyingine lihaibati ruqbatin ila badaa al-umri shaban au shababiha daiman ammin wa minhum man yanamu ila al-uthbati al-qasri. Anaweza kuona ule ujana wake, yani kama ni kijana ule ujana wake, sawa, anaona unapotea, unakwenda pasina malengo ya aina yoyote. Yani anafanya kazi, kwa mfano anapata mshahara, yuko Katari, yuko Omani, yuko Dubai, yuko Marekani, anafanya kazi, lakini kadri ule mshahara anavyoupata ndo matatizo yanazidi.
Anafanya kazi sawa, lakini kadri vile anavyojituma, anavyojitahidi kuweka ile pesa, basi ile pesa inaishia tu, anatumia matumizi hayajui vipi. Anaweza akakaa kidogo, fulani amepata matatizo, pesa inatoka. Yani anakuta anafanya kazi, lakini anaweza akamaliza miaka 3 akajiuliza, je, mimi nina kiwanja? Je, mimi nimejenga? Ashababiga la talab, ujana wake unapotea bila malengo, kwa sababu yule jini amekuja kuharibu nini? Malengo yake. Kwa hiyo kama ni kijana malengo yake yanaharibika, kama ni mzee anasema shaban lahu ihtimal, kama ni mzee basi tayari anazidi kuporomoka katika hali ya utu uzima wake na kwenda kuangukia katika mwangukio mbaya zaidi, kwa sababu jini huyu amekuja ndani ya mwili na ameshika katika maeneo mbalimbali. Sawa. Lakini dalili nyingine, gharibul atabi shadidul ihmali qaflatun khabarun faqad ya'thidika tiflun lahu ammu wa hadha yasaddiku ala shabun sunnatin wa hadigi shuyuiha. Ile kuhisi kwamba wewe sawa, labda unapo wanasema Waswahili wa sasa hivi, labda kama kuna mpango, labda tuseme mpango wa pesa au mpango wa mafanikio ambao umeuandaa na unautarajia mpango ule kwamba uufanye na ukaufanya mpango ule, lakini mpango ule ulivyoingia tu katika mikono yako, basi mpango ule uliharibika. Lakini mwenzako mwingine ambaye ana mpango kama ule au mlioufanya wote, yeye akafanikiwa, halafu wewe ukaachwa. Yani ni mtu kutofanikiwa katika jambo ambalo wamelianzisha yeye au wamelianzisha iwe partner au community, lakini wenzake wakafanikiwa, lakini yeye akawa hafanikiwi. Basi ni moja katika dalili kwamba una huyu masi almasatu, huyu shetani ambaye kazi yake ni kupiga katika maeneo mbalimbali. Alushaku walhulbu liannahu tabaddala alharami ba'dhu alwaqti min alhubbi walhannani, ni kuwa na matamanio mabaya. Yani mtu ambaye ana jini huyu anaweza kuwa na matamanio mabaya. Matamanio mabaya ni yepi? Matamanio mabaya ni yale ambayo mtu anakurupuka tu kufanya vitu ambavyo si vya kawaida. Hubu zina, kupenda zinaa; hubu lkhamri, kupenda ulevi; hubu lwadaa ila makanin ghairi, kupenda kutoka kuiacha familia yake akenda maeneo mengine bila ya kuwaga, akapotea miaka 2 miaka 3, hajulikani kafa, hajulikani mzima, na yupo tu, lakini ile kukaa na kurudi katika familia yake na kuwa mtihani. Kwa mfano hata waume wanafanyiwa sana, wanapata sana matatizo haya. Baadhi yao anaweza akapata jini hili akakimbia familia, akaondoka hafla, akatoa talaka hata kwa simu, akawa hataki kusikia familia na watoto. Ikawa familia kwake na watoto ni jambo ambalo hataki kulisikia katika maisha yake. Ismi ya familia, ismi ya mke, ismi ya mume hataki kusikia. Ameondoka nyumbani, ameacha watoto, ana masa tu, amepata mtihani huu wa aina mbalimbali. Sasa je, wa ilajihi, mtu anapopata mambo haya hakuna ilaji, hakuna tiba? Tiba ipo ya kumfanya mtu huyu akaweza kukaa sawa, kwa sababu huyu jini ni masa tu, ni katika mashetani ambao kama alivyosema wanakuja na kupiga katika njia mbalimbali na mitihani mbalimbali. Talbisata biljismi wa hadha naw'un min mujallada talbisata alalimu alinsi alqadhi ila man jadda as-sawabi dharabi. Dalili nyingine ya jini huyu anasema kwamba as-sawabi dharabi ni jini ambaye kipigo chake kimoja tu kwa saa moja tu, basi lazima mtu anaipata ipata ndani ya saa moja, we huungi. Kuna wengine wanazimia, maana huyu anapenda sana mgonjwa, anapomwingia katika mwili anamsababisha atakuzimia. Mtoto ukimwona anazimia zimia sana, anafanywa visomo ndo anainuka, baba anazimia mpaka afanywe visomo azindukane awe juu, mama anapandisha we mpaka anapoteza network, anapoteza fahamu. Watu wanasoma Qasasi, Isra, wanasoma Suratul Baqara, Miraj, Suratul Dukhan wa ghairi dhalika, ndo wanapata afueni kwa mbali kabisa. Subhanallah. Basi hii huyu ni masa tu, kwa sababu kipigo chake anaweza akapiga pigo moja tu, nyote mkachanganyikiwa, mkasema hapa leo huyu tunafunika sanda, lakini kumbe ni kipigo chake tu jini huyu. Lazima mtu ajue jinsi gani anaweza kutatua tatizo hili kabla an yatamassaka bihi, kabla hajaingia moja kwa moja. Ilqa'u ba'dhu an-nadarati al-ajabiyat ala ar-ra'si, ba'dhu al-ulama qala hadhihi dalilun yastaruna bi'ilamahum. Dalili nyingine, anahisi mtu Katika macho yake kutokuona vizuri, yani macho yake mtu mwenye jini huyu aliyekuwa ametupiwa hawezi kuona vizuri, yani anaweza kuona watu wawili wawili na atahitaji miwani visaidizi kwa sababu ya kusoma au kuona, kuandika maandishi. Mara nyingi ana dalili hii, anasababisha macho yanakuwa hayaoni katika njia mbalimbali. Al-adhabu shadid, na mtu mwenye jini huyu atakuwa ana adhabu sana, ni mtu mkali kweli kweli, ana hasira. Hapa tuchukulie ni mtu mwenye hasira, yani hasira zake zinakuwa za karibu mno. Mtu mwenye jini huyu hasira zake za karibu mno, ana hasira mbaya kabisa. Munadharatin lilakharina, hasa pale linapotokea jambo dogo kwake linakuwa kubwa. Hata mumeo anaweza kuwa na jini huyu, katupiwa jini, akawa na hasira kali, ukimwambia haelewi, mara taraka mkononi, baadaye unamkuta kakaa anawaza, ah, kwa nini mimi nikafanya vile? Au mke, ah, kwa nini mimi nikawa na hasira vile? Ghadhabu shadid. Chunga ghadhabu zako. Wakati mwingine ghadhabu zako zinasababishwa na matatizo ya kijini. Majini hawakuoi. Tunakwambia haya ili ujue zile tabaka za majini. Unapopata dalili hizi ujue, hii kumbe shekhe nimemsikia sio hali ya kawaida, inaweza kuwa matatizo, nimtafute shekhe anisaidie katika njia mbalimbali. Kwa hiyo al-adhabu shadid, adhabu kubwa. Wal ahrifatu sanata ghadhata lafsihi la alama wal haq, hajui kwamba amefanya jambo, baadaye anajuta kwamba lile jambo amelifanya bila kutarajia katika njia mbalimbali. Adamu listijaba lilhaq walau kana wadhi'an, ni kudumu na jambo sawa. Anakaa mtu huyu mwenye jini huyu hata akikosewa, kwa mfano alikerwa labda mtaani, au alikerwa katika ndoa, au alikerwa na mtu, basi ni mtu wa kulipa kisasi, ni mtu ambaye jambo lake haliondoki, na anayemsababisha lile jambo asiondoke ni yule jini. Anamtia chuki katika moyo. Hawa mashetani wabaya, kwa vile yumo ndani ya mwili, anamtia chuki, weka kufanyia hivyo huyo mama yako, sawa, mlipizie kisasi. Yani ana chuki katika moyo, yani husahau jambo mara moja, mpaka kwa makombe, tena kwa visomo, kwa dawa, ndo unaweza kurudi katika hali ya kawaida ukasahau uzito au mitihani ambayo umepitia. Mwenyezi Mungu anatuambia as-sabru, hii subira ni muhimu sana. Wala taqulu liman yuktalu fi sabilillahi amwatun bal ahyaun, walakin wanasema wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'in wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarati wabashiri sabirin, tutakutieni katika majaribio, mtakosa mali, watoto, sawa, mavuno, wabashirie subira. Subira ni muhimu sana, lakini mtu mwenye jini huyu anakosa subira kwa sababu yule jini anamtia nini? Ile nafsi qalbin, anamtia moyo wa kibri. Yani mtu mwenye jini huyu anakuwa na kibri, kumbe kibri kile mashallah si chake, lakini shetani ndo vazi lake na amejivika katika mwili wake, anamsababishia mitihani mbalimbali. Dalili ya mwisho tukwenda katika ili tuweze kupata fathu ya kuweza kumtibu, anasema dhakaru ba'dhu almasail jali wal waqa ala fadilati wujudu dhaha man alladhi wajada kayfia alkhaliq. Ni kule tunarudi kuangalia vitu ambavyo Mwenyezi Mungu kaviumba, yeye huwa haviamini, anaona vimeumbwa labda na vitu vingine. Al-ilaj, tutamtibu vipi mtu mwenye matatizo ya masi wal masatu, shetani ambaye amepigwa katika mwili wako na mwenye dalili hii? Jambo la kwanza, adamil qat fathu babul munakasha, ni kufunguliwa mlango unaitwa babul munakasha. Yani mgonjwa huyu lazima afunguliwe. Na maana akasema katika dua bwana, kuna funguo za dua, kuna funguo za kumfungua mtu mwenye majini, na kila jini ana funguo yake. Kila jini funguo yake ipo, funguo yake ni hii hii Qur'ani, ndio ikaitwa afathu almunakasha. Ina maana anafunguliwa jini huyo ili mradi aweze kutafuta njia katika mwili wako, asiweze kukaa, apatiwe njia, aweze kuondoka biidhnillahi tabaraka wa taala. Wal ayati wal ahadithi allati tad'u ila alkhawfi min Allahi wa adai al-amma wal ikhlasi fil qawli wal amali. Jambo la kwanza, kuna zile aya na dalili ambazo zinaelekeza hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wal ikhlas, na kumpa ikhlas. Lazima jini huyu anapopandisha, unaweza kuwa umesoma kisomo akapandisha, mlinganie katika aya zile za ikhlas za kumletea kumjua Mwenyezi Mungu na kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal ayati allati tarhabu min kutubil ilmi wa tabdilu wal yahudi wan nasara walidai min ajali dunya, na zile aya ambazo zilizokuwa zimekuja kwa sababu ya Mayahudi labda na Manaswara, ambazo zimewapa njia katika dunia waweze kuishi duniani vipi. Na maana yule jini unampiga zile aya unazisoma, Waqalat alyahudi, waqalat alyahudi, qalat an-nasara. Unasoma zile aya kumweleza ili mradi aweze kupata muongozo wa kukaa katika ile dua maalum. Wasimaa alqur'ana fi kulli usbu'i, na kila asubuhi anapoamka mgonjwa yule au mtu yule, basi lazima simaa alqur'ani, aweze kuisikiza Qur'ani walau sura ma tayassar kusomewa katika njia mbalimbali. Simaa sharaitul ahadisi wal ayati allati tasawaqa aladillati ala wujudillah, kama tulivyosema zile aya ambazo zinakuja katika kuwepo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna aya maalum ambazo zinazolenga uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na leo nitakwenda kuzitaja zile aya baadhi ambazo mtu huyu mwenye shetani hili ataweza kusomewa. Kaifiyatul alistimal, utaweza kufanya vipi? Tunakwenda kwenye tiba sasa, tiba hiyo maalum ili mtu ajue, alafu baadaye nitafute tuweze kumfanyia. Kabla an yabda almuallij ad-du'a, kabla ya kumfanyia dua mtu huyu ambaye amepatwa na matatizo ya ujini almasatu walmassa, yaqra'aha biyaqini, amsomee kwa yakini. Tunakwenda hapa, unajua wasomaji wengi, sisemi wote, baadhi hatuna yakini. Biyaqini, kwa yakini, an yaj'ala Allah iqaba aljinni wa muhrakun wa bihusi taubata ila Allah, ajue kwa yakini kwamba anakwenda kumuangamiza jini huyu katika mwili wake, ili mradi atoke baada ya kumfungua kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bihusni thanai alayhi jalla wa ala, na amwambie Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwamba mimi leo nafanya kazi hii kwa bwana fulani bin fulani au kwa mtu huyu, namwelekea Allah. Thumma salatu ala nabii, kisa amsalie Mtume, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli alayhi wa barik, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli alayhi wa sallim. Zile salatu ala nabii unaanza, thumma yaqra'u alayati, kisha ndo asome hizo aya. Kwa jambo la kwanza ni yakini ya msomaji, jambo la pili ni ikhlasi kumwelekea Mwenyezi Mungu, sawa. Alafu jambo la tatu ni husni kumsalia Mtume, lakini aya takuna alijaba almadhmumatin wa sara'in insha Allah, aya ambazo anakwenda kumfanyia ziwe na ijaba. Unajua kila shekhe ana ijaba yake kujibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, kuna wanaojua na wasiojua. Kila mtu anasoma dua, Allah anakubuli zake kumkubalia. Allah ana kheri katika dua mbalimbali. Ayatul intiqam, kuna ayatul intiqam hinama yakhunu aljinni alahadi wa yaudu ila jasadi, jini anapewa ahadi kwamba aache ule mwili, an yuadhaba bihi, kumuadhibu katika njia mbalimbali. Alayatu, aya gani? Aya kwanza katika suratu Al-Baqara, alayataini, aya mbili. Fantaqamna minhum faaraqnahum fil yammi. Hii ni katika aya ya kwanza ambayo unaweza kumfungua huyu mtu ambaye amepatwa almasatu almasi katika suratul Baqara. Fantaqamna minhum faaghraqnahum fil yammi. Hii ndo katika aya ya kwanza, lakini aya ya pili katika suratu Muhammad, fanqamna minhum wa innahuma la imamin mubin. Fantaqamna minhum wa innahuma la imamin mubin. Hii faantaqamna imetajwa hapa karibu katika aya tano. Fantaqamna hizi zipo karibu tano, ndo ayatu zinaitwa aya maalum ambazo za kufungua ili mtu aondokane mtihani. Kwa Suratul Muhammad, fantaqamna minhum wa innahuma la imamin mubin, fantaqamna min ad-din ajram, ya tatu. Falamma asafuna ntaqamna minhum. Angalia ninavyotaja, fantakamna minhum fandhur kaifa kana akibata almuqadhibin waman aada fanaqimun min Allah minhum, zote fantakamna. Hizi ni aya ambazo ndo ufunguo. Nikisema fathu almunakasha ndo hizi za kumfungua. Basi ukisoma hizi zirudie rudie kila aya mara 32, utamuona yule jini almasatu walmassa anatetemeka, anahangaika, zirudie wezipige. Wa kathratul isharatul ayati ala al-akhi, na zizidishe, zisome kwa spidi kabisa katika kwa ndugu yako kusoma katika dua hizi. Lakini kuna ayatu nyingine zile, au kasayibin minas samai fihi dhulumatun wa ra'dun wa barqun yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim min as-sawa'iqi hadhara al-maut wallahu mu'itun bil kafirin, katika suratu al-Baqara. Aya pili, wa idh qultum ya Musa lan nu'minu laka hatta nara Allaha jahra Fa akhadhatkum sa'ikatum wa antum tandhurun, katika suratu An-Nisa. Lakini aya ya tatu katika suratu Ar-Ra'd, faqad sa'alu Musa akbara min dhalika faqalu arina Allaha jahra fa akhadhtuhum sa'ikatun bidhulmihim thumma ittakhadhu al'ijla min ba'di ma ja'atuhum albayinati faghafarna an dhalika wa ataina Musa sultanan mubina. Aya nyingine, walamma jaa Musa limiqatuna wa kalamuhu rabbuhu qala rabbi arini ndhur ilayka qala lan tarani walakin ndhur ila aljabali fa in istaqarra makana fasawfa tarani falamma tajalla rabbahu liljabali faja'alahu dakan wa ara Musa dhi'aka falamma afa qala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin. Aya nyingine, wayusabbihu ar-ra'du bihamdihi, sawa, walmalaikatu min khifati wa yursilu sa'id fayusibu bihi man yasha wa hum yujadiluna fillahi wa huwa shadidul mi'al. Aya nyingine, wanufika fi suri fasaika man fi samawati wa man fi al-ardi illa ma sha Allah thumma nufika fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Aya nyingine, fa in a'radu fakul andhartukum sa'ikatu misla sa'ikati 'adin wa samudi. Aya nyingine, wa amma thamuda fahadainahum fastajabu al'uma ala al-huda fa akhadhtum sa'ikatun wa huwa min kulli ma yaksubun. Hizi aya ukiziangalia zinazungumzia adhabu, kupiga, unapiga kweli na unavirudia rudia. Subhanallah, jini yule ataweza kukaa sawa, na kuna dua maalum inasoma katika kisomo hichi. Aidha akasoma Hizbul Bahari, Hizbul Wiqaya, Hizbun Nasri, akasoma Yasini al-Bahari, akasoma Yasini Mubini na dua ya Farqul Ijaba, dua maalum ambazo anasoma. Wallahi alazim, kisomo hichi kinakwenda ndani ya siku 7, anasomewa mja huyu mwenye jini hili la kutupiwa masi lililomjia katika mwili, limekaa tumboni, limekaa eneo maalum, na akapoa mgonjwa, akapewa dawa maalum ya kutumia biidhnillahi jalla waala. Na kuna ayatu rahiku, sina muda kuzisoma. Ayatu rahiku zinaitwa, na unapiga, ziko aya nyingi. Fungua katika kitabu hichi cha Almanhajul Qurani, Usama Muhammad al-Awadhi ameandika kitabu hichi Sifatul Mualliji, ameandika vitu vingi, kinaitwa Almanhajul Qurani lililaji walmasi washaitani. Ndugu yangu Muislamu na usiokuwa Muislamu, majini wana vituko vingi, lakini njia tu ya tiba ndo mtu anashindwa, kwa sababu sio wote wanaojua njia jinsi gani jini huyu wasomee aya gani, sura gani, asomee vitabu gani, ndo tunakosea. Lakini inshallah wewe ambaye una matatizo ya mashetani, una mitihani mbalimbali, una jini kama hili, unaweza kufika ofisini kwetu. Tunapatikana Vikindu Magogo Matatu. Nasisitiza, tunapatikana Vikindu Tanzania, Magogo Matatu. Panda gari kama unatokea Kawe, unatokea Tandika, unatokea Charambe, unatokea Kariakoo, unatokea Mbezi mpaka Mbagala. Mbagala chukua gari, sema nashuka Magogo Matatu Vikindu. Ukifika Magogo Matatu kuna bodaboda, waambie nipelekeni kwa Sheikh Salum Damba, utafika. Wewe ambaye unaishi katika nchi mbalimbali katika dunia, unatuangalia pia katika chaneli yetu hii, unaweza kunitafuta kwa namba ya WhatsApp ukafanyiwa visomo hivi, hata kama uko mbali, jini ule akapewa ufunguo wa kutoka kutumia jina lako biidhnillahi jalla waala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.